Hii ni kazi ya serikali na inafanyika nchi nzima, na tutakachokifanya hapa ni ujumbe ambao serikali inatuma kwa wazazi wote kwamba kila mtoto lazima asome. Kila mtoto lazima asome. Kwa serikali inafanya mambo mengi. Moja, tunafahamu rais wetu ameondoa ada. Tuna elimu bila ada mpaka kidato cha 6. Kuna baadhi ya watu niliwasikia wakibeza kwamba ada hizo ni hela ndogo sana, lakini ilivyoanza kuondolewa ada ndio tuligundua kuna watoto walikuwa hawaendi shule kwa sababu ya ada ilikuwa kubwa. Kwa hiyo kuna hilo la kuhakikisha kwamba hakuna ada mpaka kidato cha 6. Na chini ya uongozi wa rais wetu sasa hivi ni marufuku kumrudisha mtoto nyumbani kwa sababu mzazi hajatoa mchango wowote unaohitajika shuleni. Hatujapiga marufuku michango. Tumepiga marufuku kumrudisha mtoto nyumbani kwa sababu ya mchango kutokupelekwa shuleni. Narudia, hatujapiga marufuku michango, michango ambayo inaamuliwa kwa taratibu zinazokubalika. Kwa mfano, kuchangia chakula cha shuleni. Mwanao inabidi umlishe mchana. Sasa hivi yuko shuleni, inabidi kile ambacho ungemlisha uchangie shuleni ale pale. Kwa hatujapiga marufuku michango kwa taratibu zinazokubalika. Kilichopigwa marufuku na serikali ni kumrudisha mtoto nyumbani kwa sababu mzazi wake hajachangia chochote. Kwa hata kama kuna mchango ulitakiwa utolewe na mzazi, asipotoa kuna namna ya kumshughulikia yule mzazi. Namna yenyewe isiyo ni kumrudisha mtoto nyumbani, kwa sababu kila mtoto lazima asome. Ndio maelekezo. Kama mnavyofahamu, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameenda mbali zaidi. Hata wale mabinti waliopata ujauzito wamejifungua, amesema warudi kusoma. Kwani ukisema elimu ni ufunguo wa maisha, huyu naye sasa kapata mtoto ndio unamnyang'anya ufunguo wa maisha? Kwa wale nao wamepewa fursa ya kurudi kusoma, kusisitiza msimamo wa serikali hii ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kila mtoto asome. Tunachokifanya leo ni mwendelezo wa kile kile, kwamba na watoto wenye mahitaji maalum serikali itawahudumia kwa namna maalum, kwa wazazi wawapeleke shuleni. Namna maalum ziko nyingi. Kasema Mheshimiwa DC, kuna mwongozo wa kujenga shule sasa hivi, miundombinu. Ni lazima miundombinu ya shule iweze kuzingatia mahitaji ya wale watoto wenye mahitaji maalum. Kwa mfano, mahali ambapo pana ngazi ya kupanda, lazima kuwe na sehemu ya kuenda na kitimwendo kama hiki. Hiki hakiwezi kupanda kwenye ngazi. Kwa hiyo utaona shule zote tunazojenga sasa hivi zinazingatia mwongozo maalum wa ujenzi wa shule ili watoto wenye mahitaji maalum wasome. Zaidi ya hapo, sasa hivi tunachapisha vitabu kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Kwa mfano, wale ambao hawawezi kusoma kwa macho yao wanaweza kusoma kwa vidole. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, vitabu vyote tunavyochapisha sasa hivi tunachapisha vile vile nakala za vitabu vyenye maandishi yaliyokuzwa na vingine vyenye maandishi watu wanaita nukta nundu au braille, kwamba unaweza ukakaa huangalii lakini kwa vidole tu unasoma. Rais wetu ameagiza na tunafanya hivyo. Kwa hakuna sababu ya kusema mtoto huyu ana changamoto ya kuangalia asiende shule, kwa sababu serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba na yeye anapata huduma. Hata wale ambao mwalimu akiongea hawasikii vizuri, tunaendelea kugawa vifaa kwa ajili yao ya kusoma. Sasa hivi tunaenda na kampeni ya kupima kila mtu kwamba akiingia darasani anasikia mwalimu anachoeleza vizuri au anahitaji kitu cha kumsaidia kusikia zaidi. Na tunagawa. Tumekuwa tukigawa viti mwendo kwa wenye changamoto kama hivi, na leo tunafanya hivyo kwamba unapopata changamoto ya kutembea sio sababu ya kutokusoma.
Serikali hii haitamwacha mzazi mwenyewe, inakuja kukushika mkono mtoto huyu aende akasome. Kwa wale wenye changamoto kubwa sana ambayo kusoma kunahitaji uangalizi wa hali ya juu, haitoshi kwenda shule na kurudi nyumbani, tuna shule maalum, shule ya Lukuledi iko Masasi na Patandi iko Arusha. Tunachukua watoto wale tutawapeleka kule, na ikibidi tunaajiri na mtu akusaidia yule mtoto, na tumefanya hivyo Kirongo Samanga. Diwani alinipigia simu, wakaangalia mtoto huyu ana akili lakini hawezi kufanya chochote, anahitaji kusaidiwa kwa kila namna. Amechukuliwa, amepelekwa Patandi, anahitaji usaidizi. Tumewaambia familia ichague mtu ambaye anaweza kumsaidia yule mtoto, ambaye anakubalika na yule mtoto. Tumeenda kumsaidia, anasoma Patandi. Hayo ni maelekezo mahususi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila mtoto asome. Penye changamoto, serikali iko tayari kushikana na wazazi.
Hivi vifaa tukivipata, twendeni tukajitahidi kuvitumia na kuvitunza vizuri, kwa sababu mwisho wa siku ndugu zetu wana uhitaji, lakini watumiaji wasaidizi wao ni wengi. Wengine sio wasaidizi wazuri, wengine wasaidizi wazuri. Basi tuwasaidie sana wale watakao kuwa wasaidizi wao wenzetu, wahakikishe wanavyowasaidia hivi vifaa vidumu kwa muda mrefu, ili viwasaidie watoto hawa kwa muda mrefu zaidi. Serikali ilichofanya, imejitahidi kuweka majengo yote yana miundombinu rafiki inayosaidia walemavu na inayosaidia watoto wa kawaida. Kwa kama miundombinu yote iko vizuri, Mheshimiwa Mbunge na waziri wetu, kilichobakia ni watu wetu, ni namna gani wanaweza wakatumia hivi vifaa.